Kama unaona hapa, hebu ngoja nijaribu labda kugeuza kamera, lakini nyuma yangu pale kuna mtu anapiga piga gitaa hivi, anaimba na anapata riziki yake ya siku. Hebu ngoja nigeuze kwanza. Ah, mbona sasa mtu mwenyewe kaacha bwana kupiga mziki. Anyway, ngoja twende kwa sababu ajira hii waliojiajiri sio yeye peke yake. Labda tutakuta mwingine huko mbele. Hii ni miongoni mwa yale mambo ambayo unafanya kupata riski kidogo. Kiukweli sioni kama ni ajira ya kusema yani utafanya mambo makubwa, sijui, labda kwa vile siko kwenye sekta hiyo ya mziki na kutumbuiza hadharani. Hata hivyo si haba ukosi hela ya kula. Na kwa taarifa nilizonazo ni kwamba hata kama utahitaji bado permits, unajua huku bwana yani huwezi ukafanya tu vitu hivi hivi. Hata kama bado utahitaji permits, nasikia permits zake sio ngumu, yani ni wewe tu kujua ni maeneo gani watu wanaruhusiwa kupiga. Unaenda na gitaa lako ama unaenda na piano. Piano kubwa sana, japo nisha kuona watu wanapiga piano Ehe, katikati ya mji hivi wana bonge moja la piano wanapiga. Kwa hiyo leo naomba nizungumzie hili jambo, uone jinsi ambavyo wenzetu wana mianya tofauti tofauti ya kupata pesa, na sio kila mtu anaenda ofisini ama ameajiriwa katika namna fulani. Kwa hiyo karibu sana, na nikuombe tafadhali usisahau kulike, kusubscribe na kushare na mtu mwingine. Ukiniona kama nasinzia sinzia hivi, ukweli ni kwamba nina usingizi. Nina usingizi. Hata hivyo ndo ninamalizia majukumu yangu hapa ya kazi. Kwa hiyo naelekea nyumbani, nimeshamaliza. Sasa bwana, huku kuna mambo tofauti tofauti ambayo unaweza ukafanya na ukapata hela ya kula. Sio hela kubwa, labda kama wewe umekusudia hilo swala, yani ujipange nalo vizuri. Na leo naomba nigusie hili swala la kupiga mziki kwenye maeneo tofauti tofauti. Utaona kuna baadhi ya mitaa nimepita, hata na mimi nikachangia kidogo. Utakuta kuna wasanii labda wako wawili watatu ama mwingine mmoja. Huku bwana, hiyo ni njia mojawapo ya kupata pesa. Ehe, kwa hiyo wewe ona, labda nikitumia mfano wa Dar es Salaam, labda unakaa Moroko pale, una gitaa lako unatumbuiza, mwenye 500 anaweka, mwenye 100 anaweka, umeona eh? Unafunga mahesabu ya siku unaenda. Sasa hata hivyo, kama nilivyosema, sio kipato cha kikubwa sana, labda kama uwe una, nikichukulia mfano hapa sasa, labda uwe unatumbuiza maeneo tofauti tofauti ya kimkakati. Ehe. Yaani wewe umeshalisoma soko ukajua bwana, siku ya Jumanne sehemu fulani nikikaa naweza nikapata pesa, siku ya Jumatano nikikaa sehemu fulani napata pesa. Alafu uwe una permits, kwa sababu naamini hata kama hawabani sana kwenye haya masuala, wana utaratibu wao. Ehe, na ndio maana unakuta mara nyingi mtu akiwa na perform sehemu hakuna mwenzie, yani kana kwamba wanapishana. Japo kuna maeneo pia mitaani naona ni kana kwamba unaweza ukatoka tu na gitaa lako. Kwa hiyo leo naomba tuzungumzie huu utaratibu wa kupata hela ya kula, na niwe mkweli itawahusu sana wasanii. Ehe, watu ambao na sanaa fulani, unaweza ukapiga sarakasi sarakasi zile kama acrobatics kama sikosei, ama ukaimba live ama una uwezo wa kunetwork na ukapata kikundi cha wanamuziki wenzio mkafanya show. Kwa hiyo karibu sana, leo naomba tuzungumzie hilo, na kama nitawaona hawa walengwa wenyewe basi sita sita kukuonyesha live. Nimepita hapo kijana mweusi naona ameniangalia, bila shaka kanifananisha na dada zake. Haya basi, twende sote. Nitabadilisha kamera kama kawaida yangu ili basi uoneone mitaa. Tunaanza kutembea kwenda kidogo kidogo huko ambako wasanii wanakusanyia riziki yao, na kama mnavyoona jamani, miji yao majengo marefu ni kawaida, yaani ndio majengo tuseme kama hapa Barcelona, ukitaka kuona nyumba ambayo iko chini chini, yani haina gorofa, yani ni chache, na ukiziona mpaka unashangaa fulani hivi kwamba hii nyumba imekuwaje mpaka leo hawajabomoa wakaporomosha gorofa. Ehe. Kwa hiyo sasa hiyo ajira Na niseme ajira labda ama niseme kibarua, tunaiwekaje hii ya kupata hela ya kula? Utaifanya mara nyingi kwenye miji mikubwa, miji ambayo ina watu wengi, kwa sababu nikiwa mkweli, unategemea huyu aache euro 1, huyu aweke euro 2 ndio uweze kupata riziki. Hiyo sasa inamaanisha hii ajira unaweza labda ukaifanya kama uko kwenye miji mikubwa, kwa sababu kuna miji midogo pia, na nimejaribu kwenda hayo maeneo, wakati mwingine idadi ya watu ni chache sana. Sasa kama majirani zako wanaopita pita hapo barabarani ni watu 10, 15, itakuchukua muda gani mpaka uweze atakupata labda euro 10? Kwa hiyo hili ni dili ambalo linataka sehemu iliyoshona. Nikitumia mfano wa Dar es Salaam, labda ukae Morocco pale, ukae Posta. Haya, mmeona sanaa ile pale ndugu zangu. Kwa hiyo hawa sasa ni wana kikundi chao hawa, na hawa watakuwa washajua ratiba ya hapa, kwa sababu haiwezi kawa we kila siku ndio umekaba hilo eneo, la sivyo utaingilia kwenye vituo vya watu, utaanza kuambiwa uondoke, utajisikia hauko huru. Lakini kama umeshajua ratiba yao, basi na we unajua muda gani ujibane wapi, unapiga na raha uwe na wenzio kama hivyo. Umeona hawa na vyombo vyao sio vikubwa vile, ni vitu unashika mkononi. Pale mbele pale wameweka kama mfuko wa gitaa, yani mfuko ambao unaweka gitaa, ndio ambapo watu wanadondoshea pesa. Ehe, ngoja tuone kama kuna mtu ataenda kuweka pesa. Lakini kama nilivyosema, mtaa lazima uwe umeshona kama huu mtaa ambao tupo, yani huwezi ukaenda kokote tu. Nyingine ambayo tuseme kama leo mtu ungekuwa na gitaa lako hapa, naona eneo husika la kukusanyia riziki leo liko wazi. Kwa hiyo huenda watu wengi wanakuja mwisho wa wiki, kwa sababu leo sio mwisho wa wiki. Umeona bwana? Kwa hiyo unaweza ukafika hapa na gitaa lako ukakaa, ukaondoka hapo na hela ya kula, kesho ikawa siku nyingine. Na ndio uzuri wa miji hii mikubwa, sio tu zinawapa riziki hawa wanaotafuta, lakini vile vile kuna namna fulani hivi mji yani unakuwa vibrant. Na nikiwa mkweli, nimewahi kuona aina hiyo ya entertainment hata Tanzania. Nimewahi kuona kikundi, kile kikundi kilikuwa ni cha watu ambao walikuwa ni walemavu. Walikuwa wanaimba, na mimi nilikuwa kwenye kituo cha basi, lakini sijaona kama ni sanaa iliyosambaa sana. Sijui labda kama sina kumbukumbu kwenye eneo hilo ambao ni pana sana. Kama unavyoona Barcelona mida ya jioni, taxi ni nyingi. Umeona yale magari yenye rangi ya njano na nyeusi, zile ni taxi, lile basi la watalii. Foleni ukiona hivi ni wanasubiria taa hawa iwaruhusu waweze kupita. Na ukisikia miji mikubwa ina watu ndio hivi yani watu ni wengi kweli kweli. Maduka kila dakika yana watu, maduka mpaka yanakuwaga na foleni. Yani ule wakati wa COVID ilikuwa mnaambiwa pangeni mstari, wewe fikiria duka la nguo watu wanaambiwa pange mstari nje. Haya ndugu zangu, niwashukuru leo, mada sio ndefu sana. Tafadhali usisahau kulike, kusubscribe na kushare na mtu mwingine.